Sogelea na kuikaribia madhabahu yako isiyoweza kusogelewa, kukaribiwa kwa namna ya kawaida. E Bwana, tunaisogelea kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neema na rehema zitokazo kwako. Chilia ndani yetu utulivu, usikivu na uelewa, ili tupate kuelewa maandiko. Sema nasi, tuko tayari kukusikiliza, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Naam, katikati ya yale tunayoyapitia, tunaamini kwa neno lako kuna jambo jipya litafanyika, kuna mahali tutavushwa, kuna kona tutasogezwa kwenye viwango vingine. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo wale ambao tulikuwa tumeanza nao kipengele cha kwanza cha shukurani, nilikuwa ninafafanua ile mistari iliyoko kwenye Samueli wa kwanza 16:7 na kuendelea. Tulianzia mstari wa kwanza, tumeenda mpaka wa 10 na kuonyesha kilichoko kwenye kona hiyo. Sasa ninatamani niingie darasani angalau kwenye vile ambavyo tuliviainisha ile siku ya Ijumaa, mbali na vile vya ziada ambavyo tumepatia ufafanuzi kwenye kipengele cha kwanza. Nikakwambia Mungu huwa haangalii kama watu waangaliavyo. Nikuongeze kitu ambacho sikukisema siku ya Ijumaa. Jicho la vigezo vya Mungu si jicho lile ambalo mwanadamu anaweza akakutazama nalo kivigezo. Kuna namna ambavyo jicho la Mungu linatutazama na kuna vigezo ambavyo Mungu ameviweka juu ya namna ya kukubalika kwetu. Na nikakwambia watu wanaweza kuwa na vigezo vyao vinavyoweza kukufanya ujione huwezi. Najua kuna watu wanaweza wakakutazama, kina mama wanasema nakutazama kutoka chini mpaka juu. Anakumaliza. Maana yake anakufanyia tathmini ulivyovaa, anakudharau na kukubeza kabisa. Na kuna watu unaweza ukadhani wamechanjia, wanajua kudharau kuliko maelezo. Sasa angalia, wanadamu wana vigezo vyao juu ya eneo lolote lile. Unaweza ukawa mko kwenye kikao, nauliza wewe umesoma mpaka level ipi? Wanakuuliza wewe unamiliki vitu gani? Wewe umejenga nyumba, unaishi wapi? Tumetengeneza madaraja kuliko maelezo. Na hakuna kitu kibaya kama hicho. Nadhani Mwalimu Nyerere aliona mbali alivyosema dhambi ya ubaguzi haijawahi kutuacha salama. Nilikuwa ninawaza siku moja, wale waliochelewa kuanza kusoma kama mimi. Jamani, mimi nilichelewa kuanza kusoma. Nilianza kusoma, yani kuanza kujifunza la pili. La kwanza zima ilikuwa kapa. Zama hizo hakuna kindergarten. Kwa wenyewe mliosoma kindergarten mna hongera zenu. Kwa sisi tulikuwa tunaenda moja kwa moja naanza darasa la kwanza. Nilichelewa kusoma. Wenzangu wakawa wanasoma, mimi mpaka ninaingia darasa la pili siwezi kusoma. Unajua kilichokuwa kinatutenganisha kwenye hiyo kona ni wale wanaojua kusoma na wasiojua kusoma. Eneo la kwanza tulilokosea. Siku hizi wale waliosoma English medium na chekechea za ubaguzi huwa haujawahi kutuacha salama. Tulipoenda darasa la tano, wanaojua hesabu za maumbo na kuzijibu na wasiojua. Tulipofika la saba, wale waliofaulu na waliofeli. Unaona huo utengano ulipoendelea. Tulipoenda sekondari, wale wanaosoma science na arts. Alafu lidhani naishia hapo. Nenda hata wale waliosoma science, ni kozi ipi ya science? Kwa ubaguzi unaendelea hapo. Nenda sasa hivi hata kule tulikoajiliwa, wewe umesomea nini? Unaweza ukawa umesoma combination za science, lakini umesomea nini chuoni? Kwa hiyo vyuoni kule kuna zile kozi ambazo wanasema wewe unasoma ipi? Unaweza ukawa unasomea udaktari kabisa, huyu mwingine anasomea mifupa, mwingine anasomea meno. Hawatazamani kwa jicho la kuheshimiana. Kwa hiyo dhambi ya ubaguzi inatutafuna kuliko maelezo sana. Yaani watu tumejitenga, tumejibagua, tumejitengenezea vimakundi, tumedharauliana na kubezana kuliko maelezo. Ni mbaya sana. Sasa siko hapa kuhubiri habari ya dhambi ya ubaguzi ya Mwalimu Nyerere aliyowahi kuisema, niache hiyo, yeye alisema kwa kona ya kwake hiyo. Lakini nichotaka ukione ni nini? Watu wanaweza kuwa na vigezo vyao vinavyoweza kukufanya ujione huwezi. Na imehama sasa, imeingia hata kwenye maisha ya kiroho na kwenyewe tunabaguana. Umeokoka lini? Unanena kwa lugha? Unasali wapi?
Vimetumaliza kuliko maelezo sana. Jana tulikuwa Segerea, nilimshukuru Mungu kwa namna ya ajabu sana. Huwa ninamshukuru Mungu siku zote, lakini jana nilimshukuru Mungu kwa namna ya ajabu sana. Miongoni mwa wageni waliokuja, walikuja wa madhehebu tofauti tofauti sana. Kanaambia Mungu huyu, halafu nauliza umepata wapi taarifa? Kaambia ulipotangaza redioni ya kwamba utakuwa hapa, tumeamua kuja. Kwa nikagundua ya kwamba tunasikilizwa na watu wa madhehebu na imani zote. Na ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa nikivisimamia kwa nguvu zangu zote, unapokuja hapa usitaje dhehebu la mtu vibaya. Hapa tunasikilizwa na watu wote na dini zote. Yuko rafiki yangu ambaye amekuwa akisikiliza, sitaki kutaja dini yako kaka. Huwa tukikutana kule mtaani kwangu, nakusikiliza bwana, leo nilijua una kipindi, lakini wala sio wa dhehebu letu, sio wa dini yetu, lakini anasikiliza kile kinachohubiriwa. Ninachotaka kuzungumza ni nini? Hakuna kitu kibaya kama kubeba vigezo vya watu vinavyoweza kukufikisha mahali pa kujiona huwezi, huna maana, huna faida, wewe sio chochote, wewe sio lolote. Sikiliza, mwenye hatima ya siri yako ni Mungu peke yake. Narudia tena, mwenye hatima ya maisha ya kwako ni Mungu peke yake. Umewahi kuona wale watu? Sasa sitoi ruhusa ya watu kukataa neema ya wokovu, lakini usimhukumu mtu kwa sababu hajaokoka. Huwezi ukajua mwisho wake ukoje. Kuna watu dakika za mwisho anaweza akaitumia hiyo neema, japokuwa na wewe unayegoma kuokoka usisubirie hiyo. Sio wote wanaopataga neema hiyo ya kuokoka mwishoni. Vyote wacha kuzungumza. Sasa nilichotaka ukidake ni hiki: ila Mungu kwenye namna ya atutazamavyo ana vigezo na ana namna ya kwake anayotutazama nayo. Ninaipenda hiyo. Acha watu watutazame wanavyotutazama. Acha watu watugredi wanavyotugredi. Na ubaya wa watu wanatazama kama tu wanadharau kitabu, hata kuto kufuatilia kilichoko ndani. Lakini inapofika kwenye kona ya Mungu, anasema Mungu ana vigezo, ana namna yake anavyotutazama. Na nikusikilizie hili litakusaidia kwenye maisha yako. Ukifanikiwa, narudia tena, ukifanikiwa kujiona, kujijua kama Mungu akutazamavyo, kama Mungu akuonavyo, unisikilize, katikati ya kudharaulika utainuka na kujiona wewe ni mtu wa thamani na wa maana sana. Oh, haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Katikati ya kulijua hilo, yani ukijua ile kona sasa, sijui uko mbele kama katika namna vitu vinavyoweza kukusaidia kujiona kama Mungu akuonavyo. Yani ukifanikiwa kujiona ama kujitazama ama kujijua kama Mungu akutazamavyo, hata kama watu wangekuja na tani za magunia ya kukudharau, katikati ya kudharau utainuka na kuiona thamani ambayo Mungu amekubebesha kwenye maisha yako. Na ndio maana yuko mahali anakukwambia wewe ni wa thamani sana, wewe ni mtu bora sana, wewe ni wa kipekee mno, wewe ni mtu tofauti kabisa na watu wanavyojua. Wewe ni mtu tofauti na wa kipekee kidogo. Achilia mbali watu wanakudharauje, watu wanakunyosheaje vidole na kukusema vibaya. Wewe ni mtu wa maana sana. Inawezekana umechelewa kuolewa, inawezekana ulifeli darasani, inawezekana hujafanikiwa kupata kazi, inawezekana uko kwenye ndoa hujafanikiwa kupata mtoto, inawezekana wewe huna cheo kikubwa sana hapo ofisini, inawezekana wewe ni wa kabila fulani ambalo halina heshima na wala haliheshimiki. Aliyekuleta duniani, anayeshughulika na kugharamika na uhai wako, aliyeacha mambo yote siku hiyo anakuumba, akaamua kuingia gharama ya kukuumba wewe uliye wa kipekee. Nataka nikwambie, anakuthamini kuliko dharau zote za watu wanaokudharau chini ya jua. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu bora kuliko maelezo. Ni kweli unadaiwa na vyombo vya fedha na wamesema wanakuja kuuza nyumba, lisikuondolee ya kwamba wewe ni mtu wa thamani. Mumewa amekutelekeza, amekuachia watoto na madeni, bado wewe ni mtu wa thamani. Imefika mahali humjui baba yako ni nani, baba yako alikataa mimba, bado wewe ni wa thamani. Hata kama ulizaliwa tofauti na matarajio ya baba na mama, nataka nirudie tena kusema wewe ni wa thamani sana. Jipige pige kifua chako, jisemeshe mwenyewe ya kwamba mimi ni wa thamani sana.
Usijitazame kwa jicho la dharau la vigezo vya watu. Liko jicho la vigezo vya kimungu lililobeba thamani ya kwako. Ni kweli umeanzisha genge, huoni kama likiendelea. Umeanzisha fremu imekufa. Ulianzisha biashara, mtaji umekata. Unapambana, huoni matokeo. Hivyo visikuondoe kwenye leli, bado wewe ni wa thamani sana. Najua inawezekana jana ulilala na njaa. Inawezekana kabisa hujui hata leo utakula nini. Nataka nikuambie, hata katikati ya hayo mazingira hayo, wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa tofauti kuliko unavyojidhania. Hebu turudi kwenye ile Isaya tuliyoisoma. Hebu turudi tusome ile Isaya ambayo tuliangalia. Nikutazamishe kitu cha kile ambacho tulikitazama, lakini kwa namna ya ziada. Isaya 55 mstari wa 9. Isaya 55 mstari wa 9. Usiache kufungua Biblia kwako kama unayo Biblia kwako, ni muhimu sana, kwa sababu itakusaidia kusoma kile ambacho tunasoma. Isaya 55 mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema hivi. Mstari wa 9 unasema hivi: kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana, ukiwa mahali pa wazi ukatazama juu, mbingu ziko juu sana. Ziko juu sana. Anasema kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hiki sikukifafanua vizuri siku ya Ijumaa. Anachotuonyesha hapa, anataka kutuambia hivi: vile ambavyo umbali ulivyo kutoka kwenye ardhi mpaka kwenye mbingu, ndivyo ambavyo njia zake ambazo Mungu anatuwazia, mipango yake ambayo Mungu ametupangia iko kwa kiwango cha umbali huo, kama mbingu ilivyo mbali na ardhi. Ngoja nikutafsirie hii ya ndani. Unawaziwa kwa ukubwa wa kiasi hicho. Kwa hiyo mawazo ambayo Mungu anakuwazia ni makubwa kwa kiwango cha mbingu na ardhi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini maana ya pili, manake ilipo pointi ya kile ambacho Mungu anatuwazia na kile ambacho tunajiwazia wenyewe, tofauti yake ni kutoka kwenye mbingu na ardhi. Sasa unaweza ukaelewa huo umbali ulivyo na namna ambavyo ndivyo njia ambazo Mungu alizonazo juu yetu na mawazo anayotuwazia yalivyo juu yetu. Ni kweli unajiwazia maisha mema, maisha bora, maisha ya mafanikio, maisha ya ustawi, maisha ya maongezeko, maisha ya kukua, maisha ya kurejeshewa. Namna ambavyo Mungu anakuwazia salama yako ni kwa kadiri ya umbali wa mbingu na ardhi. Wacha niseme Mungu wako anakuwazia mengi, anakuwazia yaliyo mema mengi mno, halikolei. Wacha nikuongeze hili, Mungu wako anakuwazia yaliyo mema makubwa mno yasiyoweza kulinganishwa na ukubwa wa kitu chochote. Na ndio maana niko mahali hapa kukukumbusha ya kwamba usikate tamaa, nafsi yako isiname, usichoke na usizimie mioyo tu kwa sababu ya namna ambavyo watu wanakutazama. Iko namna ya pointi ya kimbingu ambayo anasema iko mbali, ni kubwa kwa kiwango cha mbingu na ardhi. Wacha nirudie kusema unawaziwa yaliyo mema sana. Narudia tena kusema unawaziwa yaliyo mema sana. Inawezekana umezalishwa na huyo baba amekutelekeza, unatunza watoto mwenyewe, unatunza kwa jasho. Kila wakati umekuwa ukilia, unatamani laiti kama angekuwepo msaidiane. Bado jicho la Mungu likuondoi kwenye hadhi na thamani ya kimbingu. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Hebu jipige pige kifua, jisemeshe mwenyewe ya kwamba Mungu ananiwazia yaliyo mema. Narudia tena, Mungu anakuwazia yaliyo mema na yaliyo makubwa kuliko maelezo. Wacha nirudie kusema usivunjike moyo. Narudia tena kusema usikate tamaa. Natamani nikukumbushe tena, usiiname nafsi yako hapo. Yuko anayekuwazia mema. Wakati dunia nzima imekuwazia ya kwamba huwezi, yuko anayekuwazia mema kwa kiwango cha ukubwa wa mbingu na ardhi. Wakati ndugu zako wamesema wewe sio lolote, sio chochote, yuko ambaye ana pointi ya wazo juu ya kesho yako iliyo mahali pa umbali wa mbingu na ardhi. Ninatamani Mungu akujalie neema uweze kuifikia kabla hujafa, ili uweze kumtukuza Mungu wako anayekuwazia mema.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Anasema viko juu sana kuliko njia zetu. Yaani mawazo kama njia na mawazo ya Mungu viko juu sana kuliko mawazo na njia zetu. Hivyo iko namna ambavyo Mungu anatutazama, iko namna ambavyo Mungu anatuwazia, iko namna ambavyo Mungu anatuona, iko namna Mungu ambayo ametukusudia. Achilia mbali vikwazo, vizingiti ambavyo umewekewa kwenye njia ya kwako ili kushindwa kufikia kesho yako iliyowekwa kwenye pointi ya utofauti kati ya mbingu na ardhi. Ninatamani mtu mmoja anayewaziwa mema aseme amina, kwa kumaanisha unawaziwa yaliyo mema. Ni kweli hujalipwa mafao yako, watoto wamekutelekeza, hawakupigii hata simu, wamefika mahali wanakuona wewe ni mzigo, bado unawaziwa mema na Mungu. Bado yuko Mungu anayekutazama kwa jicho tofauti sana. Bado yuko Mungu aliye karibu na wewe kuliko hata mavazi yako. Anakuwazia yaliyo mema. Na ndo maana nitataka nikuambie pia, pamoja na kwamba anatutazama, anatuwazia, anatuona kwa jicho la kipekee mno, bado anatukusudia, bado alitukusudia yaliyo makubwa kuliko yale tuliyokusudia sisi wenyewe. Unisikilize hii sentence. Unisikilize hii sentence. Alitukusudia ambayo ndivyo Mungu alivyosukuma kutuumba. Yaani vile alivyotukusudia, vile anavyotuona na kututazama, iko namna ambayo ndiyo iliyomsukuma atuumbe tukawa tuko hivyo tulivyo, ambayo ni kubwa sana kuliko tunavyojitazama sisi wenyewe. Sisi tunajitazama tunajiona Mungu alituleta kwa bahati mbaya. Sisi tunajitazama tunaona tumezaliwa kwa bahati mbaya, na saa nyingine tunajilaani kwamba Mungu, kwa nini ulifanya nizaliwe mimi? Mtu mmoja ndo alizungumza maneno magumu kuliko maelezo, akasema heri ningekuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa Mwafrika. Nikamwambia no, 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 hapana. Haijalishi uko Afrika, yuko anayekuwazia mema. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Yuko anayetuwazia mema, yuko anayetutazama kwa jicho la kipekee, yuko anayetuchukulia kwa namna ya tofauti, yuko aliyetupangia mambo mema na mazuri katika maisha yetu. Nataka kukukumbusha, aliyekuumba anakuwazia yaliyo mema sana, ana kusudi na wewe, umebeba cha kimungu. Kwa tafsiri nyingine, wewe ninapokuona ninamuona mtu aliyebeba cha kimungu. Hawezi Mungu akaruhusu aliyebeba cha kwake akawa ni mtu ambaye sio wa maana. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Sasa angalia, yako maswali ya muhimu sana hapa ambayo ninatamani tuende nayo kabla hatujaendelea. Natamani haya maswali, andika, usiache. Yamebeba kitu cha maana sana. Angalia, andika maswali ya muhimu. Swali la kwanza, je, unajua namna ambavyo Mungu anavyokutazama? Asema mtumishi, mimi ni mjane, mimi ni yatima. Unasemaje Mungu ananitazama kwa jicho la tofauti? Amemuondoa mume wangu, ameondoa wazazi wangu, ninawezaje kuona Mungu ananitazama kwa namna ya tofauti? Unafikiri Mungu alishindwa kuzuia kumfanya mume wako asife? Unafikiri Mungu alishindwa kuzuia wazazi wako wasife? Unafikiri alishindwa? Unafikiri uwezo wa Mungu ni mdogo kiasi hicho? Kama aliruhusu, ana sababu, ana kitu, ana lengo kwenye hilo. Hujapata tu muda wa kwenda kumuuliza Mungu, unataka nijifunze nini? Hata kwenye hilo kuna darasa. Kuna jambo ambalo Mungu alilikusudia, hajafanya kwa bahati mbaya. Kwa lazima ujue ya kwamba iko namna ambavyo Mungu anakutazama na ujue. Na ndio maana swali la kwanza ninasema, je, unajua namna ambavyo Mungu anavyokutazama? Swali la pili, je, unajua namna ambavyo Mungu anavyokutambua? Anakutambua kama nani? Unajua? Sema ananitambua kama mtu mmoja maskini sana, mtu wa ngazi ya chini ambaye sina mbele wala nyuma. Unajua namna ambavyo Mungu anakutambua? Swali la tatu, unajua namna ambavyo Mungu anakuthamini? Sema ananithaminije? Mambo yote hayaendi, biashara yangu imevurugika, watoto wangu wamebadilika, wanatumia madawa ya kulevya, mimi nina thamani gani? Unapaswa kujua Iko namna ambavyo Mungu anakuthamini. Iko namna ambavyo Mungu anakutazama ambayo ndiyo kusudi lililomfanya akuumbe. Wacha nikwambie hili jambo. Mungu angekuwa ni Mungu wa ajabu sana kama angekuwa kwa namna unavyowaza kwamba wewe umeletwa duniani ili ufike upite tu uondoke, kwamba umekuja duniani kuja kuteseka, umekuja duniani kuja kuumia na baada ya hapo uondoke. No, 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 haijawa hivyo. Kumbuka, usipojua namna ambavyo Mungu anavyokutazama, anavyokutambua, anavyokuthamini, utajikuta hata wewe mwenyewe hujithamini. Nilikutana na mama moja aliyefiwa na mume wake. Akaambia, mtumishi, ninazungumza na wewe, nimekuita hapa nyumbani ili kwanza uje uyaone mazingira yalivyo. Anasema mume wangu alikuwa kila kitu kwangu, ndiye aliyekuwa msaada, mshauri wangu wa karibu, ndiye aliyekuwa mfadhili wa kila jambo. Mungu amemuondoa. Amekufa mtu ambaye Mungu alikuwa anajua mimi ndiye niliyekuwa namtegemea. Anasema sikufichi mtumishi, sioni maana ya kula, sioni maana ya kuvaa vizuri, sioni maana hata ya kuoga. Ni mama anazungumza kwa machozi, anasema nioge ili kiwe nini? Nivae vizuri ili kiwe nini? Nilikuwa nafanya hayo yote kwa ajili ya mume wangu, hayupo, amekufa. Anasema bahati mbaya kujiua ninajua ni kosa kisheria, lakini ingekuwa ni halali ningeenda mahali wanapohalalisha kujiua na mimi nife. Sioni kama kuna maana ya kuendelea kuishi duniani. Nikamwambia mama, usimkufuru Mungu, usifike mbali kiasi hicho. Thamani ya Mungu kwenye maisha ya kwako isibebwe na hicho kimoja. Nikamwambia yule Mungu aliyekufikisha hapo ulipofika bado anabaki kuwa Mungu hata katikati ya maumivu ya namna hiyo. Sasa ajenda yangu niliyotaka uione ni hii, kwamba usipojua namna Mungu anavyokutazama, anavyokutambua na anavyokuthamini, utajikuta hujithamini, unajiona huna maana, utajikuta unajidharau na kukubali kudharaulika. Na ndivyo ambavyo watu wengi wamefikia mahali kwenye kona hiyo. Anasema ni afadhali nife tu, ni afadhali nitafute sumu ninywe, ni afadhali nitafute kamba nijinyonge. Unalolifanya ni baya zaidi kuliko ambavyo ungeenda mbele za Mungu kutafuta namna ambavyo Mungu anakutazama katikati ya hayo mazingira magumu. Jicho la Mungu linamtazama Daudi aliyemchunga kondoo kuwa mfalme. Jicho la Mungu linamtazama Yusufu aliyekuwa mfungwa gerezani kuwa waziri mkuu. Jicho la Mungu linamtazama Paulo na Sila aliyekuwa mfungwa kuwa mgeni rasmi wa mkuu wa gereza. Jicho la Mungu linamtazama Esther aliyekuwa ni mjane, sorry, aliyekuwa ni yatima, amefiwa na baba na mama. Jicho la Mungu linamtazama kuwa malkia. Unaweza ukaona hizo tofauti ni kama vile mbingu na ardhi zilivyo mbali. Mungu anawaza la tofauti, la kipekee, la kuwainua wale watu waliokuwa wamefika kwenye pointi ambayo haiwezekani. Usijidharau, usikubali kudharaulika. Aliyeingia gharama ya kukuumba anayo namna anayokutazama. Ni kweli watu wote wanaweza kawa wanakudharau. Ukipita kule mtaani hata watoto wadogo wanakudharau. Liko kusudi la Bwana. Ndugu zako hawakuiti hata kwenye vikao. Wanasema huyu ni maskini hohehahe, hata tukimwita atakuja kufanya nini? Ngoja tujadili mambo yote halafu yeye tutamlipia nauli kwenda kuzika. Bado Mungu anakuthamini. Hawakushirikishi wakati wewe ndo lango, mzaliwa wa kwanza tuliyetegemea uwe ndio mwenyekiti wa vikao. Mtoto mdogo wako wa mwisho ambaye kwa sababu ya uchumi wake na elimu ya kwake ndiye anayefanya maamuzi badala ya kwako. Ukiwauliza mbona hamnishirikishi, wanakuambia kwani una nini? Umedharauliwa kiasi ambacho huoni maana ya kuendelea kuishi na maana ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Bado liko jicho la Mungu linakutazama. Inawezekana ni wakwe, mawifi wamekukebei na kukudharau kwa sababu hujafanikiwa kupata mtoto. Ama baada ya kupata mtoto hujafanikiwa kupata mtoto mwingine. Wamekusema kwa maneno mabaya, nafsi yako inavuja damu.
Thamani yetu haiko tu kwa kupata mtoto, iko namna ambavyo Mungu anakutazama hata katikati ya mazingira hayo. Umeumwa, umelazwa muda mrefu, wamekuuguza, wamefika mahali wamechoka, hata watu wako wa karibu hawaoni tena, huwaoni tena wakija kwako. Kuna wakati ungetamani kunywa uji, kuna wakati ungetamani kula tunda, huna hata mtu wa kumpigia simu ukamweleza hiyo shida na mazingira unayoyapitia, angalau uwe na mahali pa kupumua. Yule aliyekuwa mtu wako wa karibu, wale uliowasaidia, wale waliokuwa karibu na wewe, wale waliokuwa wanakuja kwako kuomba, hata saa zingine uwasaidie, na umewasaidia watu wengi sana, hawathubutu hata kuja hospitali kuja kukuona. Umelala hapo, hakuna kitu kinachoendelea. Kila unapokumbuka hayo, machozi yanabubujika kwenye macho ya kwako. Unakosa maana ya kujiona una thamani mbele za Bwana. Hata hapo kitandani iko namna ambayo Mungu anakutazama nayo. Wewe ni wa thamani sana. Umepoza, viungo vyako havina kazi. Umefika mahali kimebaki kichwa peke yake, kiwiliwili kizima hakina chochote kinachofanyika. Unawaza, ninafanyaje? Inawezekana wewe ndo baba wa familia, ni mama wa familia, ndiyo unayetegemea kuhakikisha watoto wanahudumiwa na kusaidiwa. Umepigwa na stroke, umepigwa na kupooza kiasi ambacho huoni kuwezekana tena. Hata katika pointi hiyo, wewe ni wa thamani sana. Umeachiwa mtoto ambaye anaumwa, amelala hapo, hawezi chochote, miaka kadhaa imepita. Unasema, Mungu, hivi kwa nini nilimzaa huyu mtoto? Kwa nini nikawa kwenye hii familia? Kwa nini nisiwe kwenye familia nyingine? Hata katikati ya mazingira hayo, wewe ni wa thamani sana. Usiruhusu kitu chochote kiondoe thamani yako. Usiruhusu maadui Wafilisti na Wanefili wakuondoe kwenye leli mahala ambako Mungu anakupitisha. Narudia tena, wewe ni wa thamani sana. Nasema tena, wewe ni wa thamani sana. Wakati wenzako wanasherehekea birthday, unaona kama vile wanafanya vitu vya ajabu. Kwa nini? Huo ni hata maana ya kuwepo kwako. Huo ni hata maana ya kuzaliwa. Ngoja nikupe huu mstari ambao utahitimisha kipande chetu cha leo. Hebu tuende kwenye kitabu cha Ayubu. Oh. Ndani yangu naambia usiende kwenye Ayubu. Wako watu wanapita mahali pagumu kuliko maelezo. Uliposema hayo maneno, kuna watu macho yao yanabubujika machozi. Umegusa maeneo ambayo yanagusa maisha ya kwao, yanayowafanya wajione hawana maana. Kama umefika mahali wewe ndiye huyo ambaye haoni maana, faida, thamani ya kuishi, na hata tunapozungumza hivi unawaza kutafuta namna ya kujikatisha maisha yako mapema, ufe uondoke. Weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Umedharauliwa, umebezwa, umeonekana hauna maana, unatukanwa, unasimangwa kuliko maelezo. Pamoja na umri, pamoja na nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza, pamoja na namna nyingine ambayo ungepaswa kuheshimiwa, hakuna mtu anayekuheshimu. Moyo wako umeinama. Unasema, Mungu, kwa nini nilizaliwa mimi? Kama ziko mimba zinaharibika, kwa nini ya kwangu haikuharibika? Kama kuna watoto wanakufa wakati akina mama wanajifungua leba, kwa nini mimi sikufa? Mungu, umeruhusuje niishi maisha ya namna hii ya mtu asiyekuwa na maana wala faida? Kila mtu ananidharau, hata watoto wadogo. Maisha yangu yamekuwa kama matusi kwa kila mtu. Weka mkono wako kifuani. Mungu wetu, Baba yetu, msaada wetu, kimbilio letu, uliyejibu la maswali yetu yote, unauona moyo wa baba huyu unavyovuja damu ndani yake. Ni baba wa familia, lakini amekosa heshima kama baba. Unamwona mama huyu ana umri mkubwa, lakini anadharauliwa mpaka na watoto wadogo.
Ni binti wa umri mkubwa ambaye angepaswa kuheshimiwa na kuamkiwa, lakini anarushiwa maneno mabaya na ya kumvunja moyo. Ni kijana ambaye ana umri wa kutosha kuheshimika, lakini barabarani kumebeba matusi ya kila moja. Hata wale wasiomfahamu hawamuheshimu. Anatembea kana kwamba ni mtu aliyeletwa duniani kuja kudharaulika. Baba, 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 uliye mwema na mwaminifu, uliye msaada wetu wa karibu, kimbilio letu, uliyemfuta machozi kwenye macho ya waliao, unayeweza kuganga nafsi za watu zilizojeruhiwa na kulaluliwa, zinazovuja damu. Ninauleta moyo huu, moyo huu uliokata tamaa na kuchoka, moyo huu uliofika kwenye pointi ya mwisho, moyo huu ambao uko kwenye mchakato wa kutaka kujimaliza, ninauleta kwenye madhabahu yako, ninauleta kwenye madhabahu yako. Kila akipata mimba zimeharibika, mume wake anamtuhumu kana kwamba yeye ndiye anayesababisha. Ndugu zake wanadai kupata mtoto kana kwamba yeye ndiye chanzo cha kutokupatikana kwa mtoto. Mkumbuke mama huyu, mkumbuke dada huyu, mkumbuke binti huyu, mkumbuke baba huyu, wakumbuke watoto wako hawa. Mahali wanapopita si mahali pepesi, ni mahali pagumu. E Bwana, hawawezi kuvuka peke yao. Yesu wa msalaba, Imanueli, uliye Mungu pamoja nasi, uliye Alfa na Omega, ninakutaja kwenye maisha ya watumishi na watoto wako hawa. Alifurahia kwamba amepata watoto, wamegeuka, wamekuwa mwiba, wamelalua na kujeruhi moyo wake, unavuja damu. Anatamani kama kungekuwa na uwezo ameze hao watoto, agome kuzaa, lakini ndio wanaomuumiza moyo, ndio wanaomtukana na kumkebei na kumwona kama amekuwa chanzo cha usumbufu kwenye maisha yao. Ganga mioyo hii Baba, ganga mioyo hii e Yesu, iliyochoka na kukata tamaa, shughulika nao. Kule ndani kwenye mioyo kumebeba maneno magumu, matukano, matusi na dharau. Shughulika nayo. Wajalie jicho la kujitazama kama unavyowatazama. No matter wamepita kwenye mazingira, wakoje, wanaishije, hawana thamani wala vigezo vya kuweza kuthaminiwa na kuheshimiwa. Mungu wape tu neema, wajitazame kwa jicho lako, waone iko thamani inayopatikana kwako. Hata tunapoingia kwenye kipindi cha kupokea mahitaji, wape watoto wako kujiona ni wa thamani, ni wa maana, ni wa muhimu kwa wewe Kristo Yesu aliyewaumba. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.